Somo letu lina kichwa basi enendeni. Basi enendeni. Basi enendeni. Basi enendeni. Basi enendeni. Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 19. Mathayo sura ya 19. Geoffrey njoo. Mathayo 19. Basi enendeni. Mathayo 19 tunasoma mstari ule wa Mathayo 28, samahani. Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20. Nisomee mtu mmoja hapa. Njoo mtu mwingine asome. Njoo Geoffrey tena.
Tasoma kwa msaada wa Bwana. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Aha. Biblia inasema basi enendeni. Tuseme wote, basi enendeni. Ndio. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha. Tuseme tena, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Ndio. Kwa hiyo Biblia inaendelea kusema niliyoamuru ninyi, na tazama mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Manake tunaona wakati Yesu anasema maneno haya alikuwa anakaribia kupaa kwenda mbinguni. Ameshafufuka, dunia imeshatambua, shetani ameshamtambua kwamba ana nguvu kuliko nguvu za nyati, na sasa anakaribia kurudi kwa Baba. Anaita wanafunzi wake, anawapa amri kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza na kuwafundisha yote niliyowaamuru. Tunajifunza mahali hapa, Yesu alitoa amri kwa wanafunzi wake. Agizo tulilopewa ni kufanya nini? Kwa watu gani? Kwa mataifa yote yote tuhubiri Injili. Leo agizo alilotoa huyu ni mfalme. Tunamuita mfalme Yesu, tunamuita Rabi, mwalimu, tunamuita Bwana, na vyeo vyote anavyo yeye.
Na watu wanaomtambua kwamba ni Bwana, kwamba ni mfalme, ni wale waliookoka. Wasiookoka wanasema tu, lakini hawamtambui ya kwamba ni Bwana juu yao. Wasiookoka au ambao tunapaswa kuwatafuta waokoke, hawamtambui Yesu, wanamfahamu tu, wamesikia tu habari za historia. Yupo mtu anaitwa Yesu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, lakini kimsingi hawafanyi nini? Hawamtambui, wala hawezi kutekeleza agizo lake, wala yeye hakuamuru hao kwenda kuhubiri. Ndio maana dini hizo za namna hiyo hazihubiri Injili. Ni kweli? Hizo dini ambazo tumetoka hazifanyi nini? Hazihubiri Injili. Sema kwa sauti, hazifanyi nini? Hizo dini tulizoziacha hazihubiri Injili, ndio maana tukatoka. Ni dini tu, ni mkusanyiko tu wa watu, wanatoa sadaka, wanakusanyana, wanapeana taratibu zao za dini. Kila mtu anarudi kwenye dhambi zake na mambo yake nyumbani. Hakuna mtu anayekuwa bothered kwamba umelewa, umeiba, umezini, umeua. Hakuna mtu anayeshughulika na wewe hata kama umekuja na ngeu kanisani ama na sigara. Unamwambia sogea huko, anasogea, hahangaiki na chochote. Ni kweli? Ndio maana tulipookoka tuliziacha, tukazihama. Na dalili ya kwamba umeokoka lazima utoke. Kama unaona mtu anasema nimeokoka, ameng'ang'ana kwenye dini, hajakutana na Yesu huyu, amtambui Yesu. Ndio maana lazima sifa ya kwanza ufanye nini? Utoke, uziache hizo dini. Utoke. Sote hapa sisi tulikuwa tuna dini. Mshike jirani yako, wewe ulikuwa wapi? Akujibu. Kwa hiyo tulikuwa mahali tukatoka mara tu baada ya kuokoka, lazima utoke. Biblia inasema tokeni kati yao mkatengwe. Ni agizo la Mungu. Huwezi kusema umeokoka endelea kukaa huko. Hakuna wokovu, hakuna moto utakaopata, kuna baridi tu. Mahubiri baridi, kila kitu ni baridi tu. Kwa hiyo na wewe utakuwa baridi hata kama ni moto, baadaye utakuwa kaa. Likikaa peke yake la moto, hata kama lina moto vipi, linazima, linafanana na yale mengine. Lakini ukikaa kwenye kaa linapelekwa na kaa jenzake la moto, ndio tunatengeneza moto. Kwa hiyo ndio maana lazima utoke, utafute wenzako ambao ni moto, utafute wenzako ambao umeokoka, ndio mnakaa pamoja. Ndege wanaofanana huruka kwa pamoja. Kwa hiyo ni sharti utoke. Kama bado unang'ang'ana huko, unasema nimeokoka nipo huku, hizo ni dalili za kwanza kwamba wewe umtambui nani? Yesu. Angalia Wakorintho wa pili. Anayesema hivyo sio Robert. Mimi nakufundisha Biblia. Ninachosisitiza tu, naweka msisitizo ili uelewe. Wengine kwa kutoka kujua wanasema mchungaji kasema. Sisemi mimi, inayesema ni nini? Isome hiyo ili usije ukamlaumu mchungaji, ukamlaumu askofu. Isome Biblia inavyosema. Mstari ule wa 14 mpaka wa 18 wa Korinto wa pili sura ya 6. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Biblia inasema hivi: msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Tuseme wote, msifungiwe nira pamoja na wasioamini. Ndiyo, kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Tuseme wote, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai. Ndiyo, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa kati yao, nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Nami nitakuwa Mungu wao na watakuwa watu wangu. Kwa hiyo anasemaje? Anasema Robert, Hebu sema kwa hiyo, anza mstari wa 17 usome wote. Ndiyo. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Kwa hiyo hii ndio agizo kuu, tutoke. Ndio maana ukishaokoka lazima ufanye nini? Una namna, lazima utoke katikati yao. Haleluya. Haleluya. Aha. Kwa hiyo lazima utoke. Mshike jirani yako muulize, umetoka bado? Unangoja nini? Hiyo sasa kama hujatoka manake wokovu una ni baridi tu. Ni baridi tu. Ukishakuwa moto tu utaona huwezi kukaa hapo tena kwenye hizo dini, utatoka kama sisi ambavyo tumetoka. Sasa tukiwa na uhusiano na Yesu, agizo analitoa kwetu sisi ambao tumetoka. Maneno haya yanatuhusu sisi. Ndio agizo hili tunapewa. Twende tuwafanye wale walioko kwenye dini, kwenye sanamu, kwenye vitu hivyo waokoke, tuwafundishe kuyashika yote ya Kristo. Ni agizo, ni amri. Yesu tunamuita mfalme, tunamtambua. Asiyeokoka kama nilivyosema atambui habari ya uwepo wa Yesu. Anafahamu kama mtu mmoja alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi za hao. Utaona watu wanaposoma kwenye taarifa habari wanasema alikufa kwa ajili ya dhambi zao, mwokozi wao. Yeye anayesoma hayumo. Yeye hakufiwa msalabani wala hatambui chochote. Anasema mwokozi wao. Wanazungumza dhambi zao, wanasherehekea habari ya kufa kwa Kristo mwokozi wao. Yeye hayumo. Wengi hata kama wakienda makanisani hawatambui. Na kwa sababu hawamtambui hawezi kutii maagizo yake. Wakiambiwa kuacha pombe, wanaendelea tu na pombe. Kuacha sigara, wanaendelea tu na, hawamtambui Yesu. Ndio maana wanawaheshimu viongozi wa dini kuliko wanavyomheshimu Mungu. Kiongozi wa dini anakuwa na nguvu kuliko hata Yesu mwenyewe aliyemweka kiongozi wa dini. Makanisa kama hayo ujua hawamtambui nani? Yesu hamjui kabisa. Kwa hiyo akisema mtu mmoja kutoka huko wanatii wote. Yesu akisema pombe wala hawaogopi pombe, lakini wanaogopa maagizo ya dini zao. Unatakiwa kuwepo. Askofu kasema, padri kasema, kiongozi kasema. Wanayatii hayo zaidi kuliko wanavyotii neno la Mungu limesema. Hawaogopi wanapofanya dhambi, lakini wanaogopa viongozi wao wa dini. Yesu atubadilishe. Kwa hiyo sasa tukishaokoka lazima tunamuogopa Yesu kuliko kiongozi yoyote wa dini. Yesu ndio namba moja kwetu. Ndio tunapaswa kumwogopa. Biblia inasema hata Yesu alipokuwa duniani alisema nitawaonya mtakayemuogopa, muogopeni Mungu. Yesu anasema muogopeni nani? Lakini leo tukiwa kwenye dini hatuogopi sana habari za Mungu, ila tunaogopa sana habari za viongozi wa dini. Tunaweza kumheshimu mama mkwe tukamwogopa, lakini hatumheshimu Mungu. Tunaweza kutii desturi na mila zetu tukaziogopa, lakini hatumwogopi nani? Mungu. Utaona mila zinaweza kuheshimika zaidi. Ah, marehemu amesema hivi. Oh, fulani amesema hivi. Dini yetu, mila zetu wanaziheshimu na kuobserve zote na kuzitii, lakini maneno ya Mungu hawayaheshimu. Angalia Marko. Biblia inaeleza habari ya mila na desturi zinavyoheshimika. Angalia sura ya 7 ya Marko. Nataka uende mwenyewe, kama una Biblia utaenjoy. Kama una Biblia unaweza usielewe sana tunazungumza nini. Wakorinto, Marko 7, tutaanza mstari wa kwanza.
Kisha Mafarisayo na baadhi ya waandishi waliotoka Yerusalemu wakakusanyika mbele yake. Wakaona wengine katika wanafunzi wake wakila vyakula kwa mikono najisi, yani isiyonawiwa. Kwa maana Mafarisayo na Wayahudi wote wasiponawa mikono mpaka kiwiko awali, wakishika mapokeo ya wazee wao. Tuseme wote, wakishika mapokeo ya wazee wao. Sio neno la Mungu, mila na desturi. Huyu ni mama mkwe, wanakimbia nje. Oh, siwezi kusali pamoja, siwezi kukaa naye hapa kiti upande mmoja. Lakini wanamuogopa, lakini kwenye pombe wanakaa nazo upande mmoja. Mstari wa 4. Tena wakitoka sokoni wasipotawadha awali, na yako mambo mengine mengine waliopokeana na kuyashika, kama kuosha vikombe na midumu na vyombo vya shaba, vitu ambavyo havimo kwenye maandiko, wao wanavishika hivyo vyote, midumu, shaba. Basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mboni wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi? Akamwambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Wameacha amri ya Mungu, wameshika nini? Mapokeo ya wanadamu. Yesu anawakemea. Anasema mnaacha amri ya Mungu, mnashika mapokeo, mnafuata mapokeo. Wanaheshimu hayo, wanayatii hayo, lakini hawamtii Yesu. Bwana atusaidie. Sasa Mungu anatarajia tukishaokoka tutii maneno ya Mungu kuliko mapokeo, kuliko viongozi wa dini, kuliko mila na desturi. Tutii maneno ya Mungu zaidi na kuyafata. Kwa hiyo hatarajii kuona sisi tena ambao tumeokoka tunafanana na mataifa. Anataka tubadilike. Naongea na watu? Naongea na watu? Kama unawahi kwenye dini, ulikuwa unawahi saa moja huko kwenye mlango, kwa Yesu inabidi uwahi. Kama kwenye kanisa la kiroho bado unavuta miguu unafika umechelewa, manake muujiza wako hauji kwetu. Walokole wengi leo tunashindwa kupokea miujiza, tumekuwa ni watu wa kulia na kutaka, lakini hatutekelezi masharti yote ya Biblia. Anasema mimi niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa Biblia. Inasema ili mpate nguvu ya Mungu lazima utii wenu utakapotimia, utii wenu utakapokuweko, ndipo mimi nitafanya kazi. Kwenye dini tunakimbia, tunawahi, lakini leo ukishaokoka inakuwa ajabu sana. Mungu anamuona mjomba wako, Mungu anamuona shangazi yako. Una hofu unapochelewa kanisani, una hofu unapoona umechelewa ibada, lakini kwenye siasa tunawahi. Kwa hiyo Mungu akikuona hivyo anasema unanidharau. Kama unadharau nyumbani kwangu, unanidharau, basi na mimi nitakudharau hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuja siku unalia, unalalamika, Mungu asikilizi kabisa. Tazama Malaki. Anayesema hapa sio mchungaji Robert, ni Biblia. Ndio maana tunaenda ili Biblia iseme. Biblia ikisema hatubishani nayo, imeshasema, imefanya nini? Yes. Kwa hiyo angalia Biblia inasema. Malaki 1 mstari wa 6. Mwana umheshimu baba yake na mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Unasikia? Heshima yangu iko wapi? Kama bwana anamheshimu bosi wake, mtumwa anamheshimu bwana wake, mimi heshima yangu iko wapi? Kwa hiyo utakuta walokole tunachelewa kwenye ibada, hatuna hofu yoyote wala hatutubu, lakini tunataka sana Bwana atujibu maombi yetu, atubariki.
Ndio maana unakuta tunachelewa sana kufikia muujiza wetu, na Mungu naye anatusubiri mpaka utii wetu utakapo timia. Angalia Wakorinto. Nataka Biblia iseme, uitazame Biblia inasema nini, na sio kiongozi wa dini anasema nini. Wakorinto wa pili mstari ule wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 6, labda tupate picha. Biblia inasema tena, tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapo timia. Kwa hiyo kama kutii hakujatimia, una hofu na Mungu, una hofu na maneno ya Mungu, basi Mungu atakusubiri. Utaomba sana, utatafuta sana, utoboe, Mungu atakuacha. Utatafuta sana kutoka, Mungu atakuacha. Utatafuta sana muujiza, Mungu atakuacha. Utalia sana, kadri unavyotafuta sana unapewa kidogo, mpaka utii wetu utakapo timia. Pale ambapo mtu ataogopa, atakuwa na hofu ya Mungu, atawahi kanisani, ataomba, atafanya kazi, atakuwa anamwogopa Mungu, utaona wakati mwingine hata kabla hajaomba Mungu anamjibu tu maombi yake, anajua nina mwanangu hapa. Hebu jaribu kuwaza, una mtoto ambaye ni jeuri, unafuga mtoto ambaye ni anakudharau. Mama unajisikiaje? Baba unajisikiaje? Na Mungu je? Sisi si watoto, ni watoto kwa alafu tukimdharau unafikiri Mungu anajisikiaje? Likewise anajisikia tena, anajisikia vibaya sana. Mtoto umemzaa mwenyewe, alafu amekuwa tu ameenda chuo, amekuwa tu amepata degree, amekuwa tu amekuwa mbunge, amekuwa tu wakati mwingine hana lolote, lakini ile kukua tu kiakili, anaona mama umepitwa na wakati, kwa sababu umemsomesha, ameenda amesomea science and politics. Anasema mama umepitwa na wakati. Ameenda kule amepata hela, anaona mzazi wake huna maana yoyote, wakati ndio umemhangaikia kufika hapo alipofika. Alafu anakuja pale, umemlea, umeshamkuza, anasema mama, kama huwezi kupika na mimi leo sipiki, leo ni zamu yako upike. Zamu yako upike. Hatuwezi kukaa ndani kila siku naniachia mimi tu mikazi we, na mimi ni mwanadamu, na mimi leo nalala. Hebu mama unajisikiaje? Vibaya sana. Unaumia sana. Sema jamani, mtoto nimekuzaa mwenyewe. Wewe ni mwanangu kweli? Mimi ni mwanao, lakini na mimi leo nimesema dunia imeendelea. Huko Ulaya kuna watu wanasaidiana. Haya mambo ya amri amri, sheria sheria zimebaki Afrika tu. Sisi huku tuko huru. Mtoto kama huyo utaona mama atakuwa na kidonda rohoni mwake, atalia, ataugua. Wakati mwingine atalazimika kutamka maneno mabaya ambayo yanaweza kumpata siku za uzeeni huyu mtu husika, yakamfanya awe na maisha magumu sana kutokana na maneno madogo aliyosema mzazi wakati wa shida iliyomkuta. Na ndio maana wazazi wengi wanapaswa kuwa vumilivu sana, wasitamke maneno. Kumbuka maneno ya mzazi yana nguvu sana, na Mungu huyasikiliza mara moja. Unaweza usipate matokeo ghafla, lakini baadaye yakakuathiri siku za usoni. Amen. Asema basi mwanangu, kama umeamua hivyo basi kuwa na wewe uyaone. Hata akimalizia hapo utayaona kweli. Amen. Kuwa na wewe uzae uyaone, basi watoto wako watakutenda hivyo wakati umeshatoka toka mvi, ile laana inakumbukwa. Una wewe unalia kama alivyolia, wakati mwingine kuzidi mara saba zaidi. Amen. Na wewe unalia, mwanangu umefanikiwa leo, umeona sifai. Haya, tuone ni kama utaenda mbali. Uendi mbali kweli. Baada ya muda utafika wakati ile neno litakiwa litimizwe, mambo yako uko kwenye kilele cha mafanikio, mambo yote yanaharibika. Kitu kidogo tu unarudi kuwa chini kabisa. Mtu mmoja katika nchi moja ya Afrika Magharibi, katika pindua pindua serikali, Akawa amefika zamu yake akaipindua serikali iliyokuwepo, alafu akawa ajali sasa anaongoza kidikteta, ajali anavuruga watu, anaweka amri ya kijeshi, ajali wazazi wake, ajali chochote, yeye ndio rais wa nchi husika kwa mapinduzi. Mama yake akamwambia, mwanangu, kumbuka usifanye hivi. Sasa mama, usiingilie hili swala likuhusu, kaa chini, kama una mume nitakutafutia akuoe utulie. Hii yote ni kuzurazura kwa sababu una mwanaume. Nilikuzaje mwanangu? Haya basi, haya endelea, lakini na wewe utalia siku moja, utanikuta hivi hivi. Usije kwangu, endelea na usaidizi wako, sitaki kuona tena, kaa huko ufaidi ulimwengu. Akaenda na mke wake. Mke wake ni wa kisasa, anavaa suruali, anaweka nini, anaweka makeup, ni mtu sasa wanashikana hivi, anamshika hivi, mnajua? Anaambia shika hapa, wanaenda kwenye ukumbi, huyu amemshika hapa. Wana heshima kubwa. Heshima kubwa, watu wanawaheshimu rais. Basi kufanya hadithi kuwa fupi, akaishi kwenye urais ule miaka nafikiri miwili, wakampindua. Wakati kabla hawajampindua, hela zote akawa naiba kwenye benki, anampa mke wake. Weka huko, weka huko, weka huko. Maana alikuwa anakaa na mashaka kwamba anaweza akafanya nini? Kama alivyoingia kwa mapinduzi, kuna mwingine naye atapindua pindua. Hela zote anampa mwanamke, wanapendana kweli. Mwanamke anaweka cheki nini, kila kitu anajenga wapi wapi. Baada ya muda wakampindua na naye yeye. Walipompindua akamweka huko ndani, kuja kutoka mwanamke naye akakimbia na hela zote na uchumi wote anao mwanamke, akaenda kwa huko. Baba yule akawa maskini, akarudi kutoka urais kuwa chini barabarani anaomba. Hebu jaribu kuwaza kiwango cha kuwa rais ukarudi mpaka chini unaomba. Akawa mtu wa mitaani wa kawaida tu na watu wanampiga teke huko. Anarudi kwa mama yake anamwambia, hey, we rais vipi? Rais amechoka. Rais yuko hoi. Maisha magumu, mama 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 mama. Mkeo yuko wapi ulikuwa unamsikiliza? Yuko wapi mke wako? Oh, ndo anakuja kumhadithia mama yake, anacheka, anasema tulikuambia mama mapema, ukusikia. Kwa hiyo amekupata hayo kwa sababu ukusikia sauti ya wazee wako. Yule baba akawa chini duni kiasi cha kuomba chakula. Hebu fikiria kutoka urais mpaka uombe chakula. Yule aliyepindua serikali naye akapinduliwa, akaingia mwingine tena. Alipoingia mwingine alikuwa anamfahamu huyu bwana, akamuita akasema, wewe umefikia hapa, ngoja nikupe kazi upate angalau ni maisha, utoke hapo. Ndio akamsaidia, leo angalau kidogo ana hadhi. Lakini hii yote ni kwa sababu afanye nini? Akusikia. Mungu, tukiwa tunaitwa watoto wa Mungu, Mungu anataka watoto watii, tunaosikia, tunaojua umuhimu wa nyumba ya Mungu. Hii sio pango la wanyang'anyi. Hapa yuko Yesu. Unapaswa kuwahi kanisani, unapaswa kukifika hapa ushughulike kama mtoto. Ukikuta watu wana deki deki, achana bali ya suti yako na viatu vyako vyeupe. Deki, shughulika, pangusa viti, tafuta kazi ya kufanya, wahi. Kukuta wengine wanaomba na wewe omba. Lakini unavizia saa za ibada ndio unaingia, saa zimeisha, mtumishi ameshasimama, wewe ndio unaingia kanisani, hata hofu huna. Hata sababu ambazo zimekuchelewesha nyumbani ni sababu za kipumbavu tu. Umechelewa kutoka, umeangalia saa, umeona nitaenda. Huwezi kutathmini foleni iliyopo, huwezi kujua, labda una sababu za kiofisi. Nimebanwa, nataka kuja lakini nimebanwa. Kidogo inaweza kuwa ikawa reasonable mbele za Bwana. Lakini sasa upo tu nyumbani, una kila kitu, umelala tu, umesinzia tu, unaona mvua tu, mvua, jua limewaka sana, baridi. Hizo sababu za Waingereza wanaita hopeless case, ni kesi za kipumbavu. Amen. Unatakiwa uwahi nyumbani kwa mshike jirani yako, wewe umeingia saa ngapi? Na Jumapili unaingiaga saa ngapi?
Unachelewa nyumbani kwa Bwana, hatuchelewi. Unapoanza kutii ndipo unapomfurahisha mzazi. Mzazi ndio anakupenda zaidi, mwanangu mtii, mwanangu anakuombea mema. Mungu naye anasababisha tupate tubarikiwe pale anapoona utii wetu utakapotimia. Kwa hiyo unataka baraka za Bwana, unataka Mungu akuguse mpaka utii wako utakapotimia katika nyanja mbalimbali. Sio mwizi wa zaka, ni mtoaji, ni mtu unayeomba. Kila nyanja neno la Mungu unalifuata. Anasema nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana. Mtu akishika neno la Mungu lazima uone mkono wa nani? Utaona mkono wa Bwana kwenye kwaya, utaona mkono wa Bwana kwenye fundi mitambo, utaona mkono wa Bwana kwenye kanisa, utaona mkono wa Bwana kwenye maisha yako binafsi. Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana? Amen. Unatakiwa hata kuimba. Sasa unaimba kama tajiri fulani hivi. Sio kama mtumwa, kama tajiri fulani. Unaangalia anaimba sana, unaona amepungukiwa. Alafu una expect much from God. Unatarajia mengi kutoka kwa Bwana, lakini unaimba kama tajiri, sio kama mtumwa. Lakini Biblia inasema mtu nani ashike neno lake asione. Ulinzi wa Mungu unaondoka kwako leo, mpaka wachawi wanakupiga, unakuwa possessed by demons kwa sababu ya haushiki neno la Mungu, haulitii. Unafika unakuta watu wanadeki, unaenda kukaa kule, ngoja wamalize kudeki. Yani thawabu yako inaondolewa kwako. Unataka ufike tu uinamishe mgongo kama unavyodeki nyumbani kwako. Utafute viti ubebe, tafuta hata kajitu kakufanya, lakini unakaa kwenye kiti, sisi tumekuja kukaa huko, mkimaliza mtuambie. Mshike jirani yangu pumbavu. Unaimba kama tajiri. Unatakiwa uimbe kwa nguvu zako. Imba. Makofi, makofi.
Oh. Nani ashike neno lake siuone mkono wa Bwana? Nani ashike neno lake siuone mkono wa Bwana? Oh, nani ashike neno lake siuone mkono wa Bwana? Nani ashike neno lake sizione baraka za Bwana? Nani ashike neno lake siuone mkono wa Bwana? Nani ashike neno lake siuone mkono wa Bwana? Wa Bwana.
Huo mkono wa Bwana ni kweli, ni kweli. Mkono wa Bwana ni
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
mkono wa Bwana, mkono wa Bwana.
Mkono wa Bwana.
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lako asiuone mkono wa Bwana?
Nani ashike neno lake asiuone mkono wa Bwana?
Mkono wa Bwana.
Mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana. Huo mkono wa Bwana.
Thank you, thank you, thank you. You may be seated. You may be seated. Ukishika neno la Mungu unauona. Biblia inasema Yesu anaitwa mfalme. Tunaposema mfalme tunamchukulia tu kama mtu fulani hivi aliwahi kufa akafufuka, lakini ni more than a king, ni mfalme wa wafalme. Nyakati za Biblia kulikuwa na biashara za watumwa. Unaponunua mtumwa, alikuwa ni mtumwa wako yeye na vitu vyote alivyo navyo vinakuwa vya kwako. Hata akizaa mtoto anakuwa ni mtumwa wako. Mtumwa uliweza kumpiga unavyotaka, uliweza kumpa adhabu utakayo. Mtumwa alipofanya kazi kwenye nyumba yako, kwenye shamba lako, kwenye shamba lako la mkonge, hakuwa na cha kwake, yote ni ya Bwana. Alikuwa mtumwa akustahili asante. Mtumwa alikuwa anafanya wajibu wake, anafanya kazi kweli kweli. Kwa hiyo Farao alipokuwa na watumwa wa Israeli aliwafanyisha kazi kweli kweli. Walikuwa watumwa wasio na faida, hawakuwa na kitu kinaitwa cha kwako, vyote ni vya Farao. Kinachokifanya ni cha Farao. Kwa hiyo kama mtu ni mtumwa, ulitumika kweli na ukuwa na kitu chochote cha kwako. Mtumwa hakustahili asante, kwamba amelima hapa unasema asante, hamna. Mtumwa alikuwa anafanya kwa ajili ya Bwana. Akimaliza anasema mimi ni mtumwa nisiye na faida. Lakini sio hilo tu. Mfalme nyakati za Biblia, wafalme wengi walitawala, hawakuwa na demokrasia, hakukuwa na kitu kinaitwa demokrasia. Kulikuwa na amri ya mfalme. Mfalme yeye ndio amri. Inategemeana ameamkaje leo, amefurahi kiasi gani, mke wake kamvuruga kiasi gani na kadhalika. Kwa hiyo wakati mwingine akija amechukia kwenye ikulu, aliweza kuwavuruga wote, atakalotamka litatekelezwa. Akisema huyu chinja, unakatwa kichwa. Akisema huyu mwache, unaachiwa. Akisema huyu mfunge, unafungwa. Kwa hiyo neno la mfalme ndiyo sheria. Kwa hiyo ilibidi umpendeze mfalme kwa namna yoyote ile, asifanye nini? Asichukie. Wakati mwingine walienda kumtafutia wasichana kila mahali, wale wapambe, wale watu wake wa ikulu, ili kumfurahisha nani? Mfalme akaya anafurahi, utafuta divai nzuri, kila kizuri ni cha mfalme. Kwa hiyo mfalme kama angechukia, angevuruga ikulu yote, wote akawavuruga wote. Kwa hiyo ndio maana kama ulipiga kinanda huko ikulu, upige kwa ustadi, mfalme afurahie tu, enjoy namna hii basi. Neno lake la mwisho alilotaka, alikuwa kama Mungu duniani. Unaishi ama unakufa. Wakati mmoja Nebukadneza, mfalme huyu alipoota, alipokutana na maneno magumu ambayo yalimchanganya kichwa chake, akatafuta namna ya ufumbuzi wa jambo lile likashindikana, akachukia sana, uso wake ukajaa ghadhabu. Watu walikuwa wanakimbiana mule ikulu, kila mtu akimwona mfalme anarudi nyuma. Mfalme akatoa amri kwa Arioko mkuu wake, akasema kuna jambo nimeliota sina ufumbuzi, na nyinyi mnaniambia hapa kuna waganga, kuna wachawi, kuna wasihiri, kuna manajimu wanaweza kutoa ufumbuzi, hebu waiteni hapa wote. Mbiu ikapigwa, watu wakusanyika. Wale wote mlikuwa mnajisema wanajimu, waganga wa kienyeji, wachungaji mnaotoa ubashiri, wote mkaitwa ikulu.
Mfalme akamwambia, kuna neno moja nalitaka kutoka kwenu. Kuna neno nimeota lakini limenipotea. Kwa hiyo nataka mjue sasa hivi. Nataka mjue sasa hivi, mniambie, mlitafute hilo neno lenyewe alafu mniambie. Wakasema, mfalme hapana. Utuambie alafu sisi tutatoa ubashiri, tutakueleza. Akasema neno lenyewe limenipotea, mlitafute kwa uganga wenu, mlijue alafu mtoe tafsiri yake. Wote wakasema, mfalme, hakijawahi kutokea mfalme katika utawala wa baba yako aliyeuliza swali gumu kama hili. Wewe akasema kuna amri moja tu, msipotoa majibu mnakatwa vichwa. Na mtu akitoa majibu anapandishwa cheo. Mfalme akaondoka mule na kanzu yake anaifanya hivi, inaburuta huku chini kwa ghadhabu. Waliobaki wote waganga wanajua leo kifo kiko adhabu. Mfalme akisema sio hivi leo mwezi kuelewa vizuri. Unapozungumza mfalme hamjui chochote. Mnaweza kuona tu ni leo tuna demokrasia sana. Nyakati hizo kichwa kinaondoka, haikuwa mchezo, ilikuwa ni dhahiri. Alipoondoka hatari kawakabili waganga wote kufa. Ariako angetoka kule ndani angekuja na upanga tu, unakatwa kichwa kwa upanga. Alipoondoka waganga wakaulizana, hawana majibu. Aliwapa siku tatu. Siku ya tatu anataka kuwakata vichwa, amri imeshatoka. Ndipo wakamtafuta Daniel. Huyu askofu, huyu mchungaji yuko wapi na yeye aje atusaidie? Maana walikuwa wanakufa wote. Wote wanaosema wachungaji wanatoa ubashiri, wanafanya nini? Nyakati hizo ulikuwa unatoa mambo haya ya maono na ndoto. Sasa wote mnaitwa ikulu. Kifo kifo. Wakamtafuta Daniel. Daniel, tunakufa. Kuna jambo limetokea hapa gumu. Daniel naye akaona hana majibu. Akamwambia wenzake kina Shadrach na Meshach, nendeni kwenye maombi siku mbili tatu. Funga na kuomba, tumuulize Bwana, majibu yanaweza kutoka kwa Mungu wetu. Funga na kuomba, na mimi nitafunga na kuomba, tumuombe Yesu alete majibu. Wakaingia kwenye maombi kama ilivyo kawaida. Mungu alipoona watu wamenyenyekea, wamemtafuta yeye kwenye corona, wamemtafuta yeye kwenye ukimwi, wamemtafuta yeye kwenye matatizo fulani fulani, wamemtafuta yeye kwenye ufumbuzi wa ndoa yao, wamemtafuta yeye katika matatizo ya kazi, akaitoka mara moja. Unajua tatizo, tukipatwa shida hatumtafuti Mungu, tunatafuta waganga. Tukipatwa shida za ndoa hatupeleki kwa Mungu, tunapeleka kwa mama zetu. Mama, mke wangu hazai. Mama, mke wangu afanya, atakwambia mfukuze. Mama, mjomba, kuna hiki na kile. Unaamuliwa na ndugu. Ndio tatizo. Hatuendi kwa Mungu baada ya kuokoka. Tukipatwa shida tunapeleka kwa watu, maneno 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 kila mahali, dededededede. Haja zetu zijulikane na Mungu wetu kwanza. Haja zetu tunazipeleka kwa Mungu. Nina tatizo katika ndoa, kuna mwanangu anakojoa kitandani, kuna shida hii inanipata, kuna matatizo haya mwanangu, na ulimi umegandamana na kaka lake, kuna hiki na kile, shuleni ana matatizo. Haja zetu zipelekwe kwa. Ndio maana walokole wanatajiwa kuwa waombaji wanaopeleka shida na matatizo. Lakini tukisimama tuombi, bla bla nyingi, maneno maneno mengi, lelelelele, shida ikikupata wala hata kuomba uombi, ndio mwisho wake unaenda kutafuta maji. Kwa sababu ni rahisi tu, unakunywa. Unatafuta mafuta tu unapaka. Hamtapata majibu ya mawazo yenu isipokuwa mmerudi kwa Yesu katika jina la Yesu. Ndio. Danieli aliporudi kwa Mungu akaomba, Mungu akampa ile ndoto exactly, akampa na tafsiri yake. Daniel akamwambia kina Shadrach, akamuita mkuu wa walinzi wa mfalme, sasa mwambie mfalme asiue mtu yote, niingize mimi mbele yake. Haraka haraka Ariako akamchukua Daniel. Mfalme ameshatoa amri ni watu wachinjwe, upanga umeshakata tayari, askari kuwachinja watu. Daniel akatumbukizwa ndani, sema huyu ndio atakuwa mwokozi wetu. Waganga nao wakaanza kumuombea kwa uganga wao kwamba utunusuru huko. Hali ikiwa mbaya wote mnashikamana. Kwa hiyo alipoingia kule akamwambia asizimie moyo mtu awaye yoyote. Majibu yanatoka kwa Mungu mfalme, na Mungu atampa majibu mfalme sasa hivi. Ndoto yako uliyoota ni hii hapa. Uliona mti mrefu, mti ule umepanda juu sana, baadaye ukashuka, baadaye ukaota matawi lele lele, na tafsiri yake ndio hii hapa. Tawi Ni wewe hapa ulipanda juu sana, Mungu akakupa ufalme, na uliyetaka kumuua ulimuua, uliyemwacha hai ulimwacha hai, lakini ukunyenyekeza mbele za Mungu wako. Ulipoona madaraka, kiburi kikaota. Kwa hiyo ndio maana uliona katika ndoto amri inatoka kwamba ukateni huo mti. Kwa hiyo ndio wewe sasa unatakiwa kukatwa utoke kwenye huo ufalme. Baada ya siku 7 ufalme wako utaondolewa, na hapa atatawala mtu mwingine. Mfalme akapiga magoti akasema, kweli ndoto ni yenyewe na tafsiri ni sahihi. Hakuna Mungu duniani kokote isipokuwa Mungu wako. Ndio. Akasema na mtu yoyote akiabudu Mungu, akitoa sadaka kwa Mungu yoyote tofauti na Mungu wako. Maana kipindi hicho kulikuwa na masanamu tu. Daniel alikuwa abudu sanamu kabisa. Akasema mtu yoyote akitoa sadaka kwa sanamu yoyote hapa ya Babeli akatwe kichwa. Sadaka zote zielekezwe kwa Mungu wa Daniel. Mfalme akakiri akasema hakuna Mungu anaweza kuokoa na kutoa tafsiri namna hii. Akamchukua Daniel akamweka kuwa mkuu wa wachawi na waganga wote. Kwa hiyo waganga wakashuka cheo, ikulu akakaa. Ikulu nyingi nyingi leo hawakai watumishi wa Mungu. Kuna uchawi, kuna nini? Wafalme wengi hutegemea uchawi. Wengi sana. Upata urais, ubunge, uchawi. Kupata kazi, uchawi. Si ajabu watu wanaoniangalia, una uchawi. Una uchawi. Na sasa ikulu kwa mara ya kwanza akaingia Daniel kuwa kiongozi wa wachawi wote. Waganga wote wanategemea na amri ya Daniel. Daniel akamwomba mfalme akasema, naomba na wenzangu akina Shadraka na Abednego waje nao. Akasema walete wote, wape vyeo. Ndio. Waliokuwa wanampiga vita Daniel akawa kiongozi wao. Macho yakawatoka. Hawana la kusema, amri ya Daniel ndio yenyewe. Akisema unakata kichwa, unafanya nini? Wakaogopa sana, wakamuogopa sana, lakini wengine wakamhusudu. Daniel akaanza kuchukiwa tangu siku hiyo. Alipopandishwa cheo akaonekana yuko juu, kabineti yote ikaanza chuki na fitina za kumharibia Daniel mbele ya mfalme. Ikaanza harakati kumharibia, akifanya hiki, kutoa mafaili yake, kutafuta njia. Maana walijaribu kumroga, ilishindikana. Akishakuwa kiongozi wako mkuu utamroga? Hapana uchawi juu yake, hapana uganga juu yake. Wakatupa matunguli yao, ikashindikana kabisa. Daniel anakunywa chai tu ikulu. Wakasema, jamani, huyu msipopata nafasi kwenye mambo yake ya Mungu hamtafanikiwa. Uchawi wote umeshindikana, vitu vyote tumetegatega, mitego ni yote ameiruka. Sasa mtafuteni kwenye mambo yake ya kidini. Aha, basi wakamwambia mfalme, wakaja kama washauri tu, mfalme, tunaomba tumekaa sisi madiwani na wakuu na mawaziri, tumeona itengenezwe sanamu moja ndefu sana ya sura yako, iwe kumbusho, iwe kumbukumbu, alafu usimamishwe kwenye uwanja, na watu wote watakaposikia zomari na filimbi waitii hiyo. Asiitii anakuwa ameikataa amri ya mfalme. Mfalme bila kujua, baada ile tatizo kuisha, mambo yakawa sawa, mfalme akasema haya, tengenezwa sanamu ndefu sana ya Nebukadneza, ikawekwa hapo, ikatoka amri, mtu asiyeitii anakatwa. Daniel alipoona imetiwa sahihi, akaenda kwenye maombi, anamuomba Yesu kwamba hata kaa atakubali kufa, lakini sio kuabudu sanamu ile ya mfalme. Walipoona wakawa wanamfuatia Daniel, yuko wapi? Ana zomari kilia tu, kuna askari, kuna wapelelezi, kuna walinzi kuangalia ametii amri au la. Zomari kilia tu wako kwa Daniel. Siku hiyo Daniel wakamkuta yuko anaomba Mungu wa mbinguni, amenyanyua mikono, amepiga magoti, madirisha yake yako wazi. Wakasema ehe, tumempata. Wakarudi mbio. Mfalme, wewe si ulitoa amri hii na hii? Sasa yuko mtu mmoja katika wana wa Israeli atii amri yako, tena anawashawishi na wengine wasitii. Mfalme akasema nani huyo? Wakasema ni Daniel, yule mtu aliyefanya hivi na hivi. Akasema mfalme akataka kuhuzunika kidogo, lakini sheria iliyokuja walipokuwa wakimshawishi, walimshawishi kwa ujanja, akaiweka sahihi na muhuri, haitanguki. Akasema kidogo, akasema mleteni. Daniel alipoingia pale akamwambia, je, mtumishi wa Mungu Daniel, ni kwa makusudi hutaki kutii amri yangu?
Kama sivyo rudi utie amri yangu, alafu madhara yatakupata. Akasema mimi mfalme, ngoja nikwambie wazi, siwezi kuabudu sanamu, nimeokoka mimi. Mfalme akasema unasemaje? Unaniambia mimi sikuabudu sanamu? Mkamate. Wakamkamata, wakamfunga mikono na miguu, huku waganga wanashangilia. Huku mmoja anasema tumempata, yuko wapi? Tuone leo Mungu wake amuokoe na moto, amuokoe na ghadhabu ya mfalme. Wakashangilia. Wakafungwa Danieli, wakafungwa vizuri. Wakamuuliza tena, utainama? Akasema siwezi kuinama, siwezi kuibusu, hata wakiibeba wakileta kwangu nitaitoa. Amen. Lakini wewe leo sanamu inabebwa na wewe unaileta kwako na unaibusu. Daniel hakufanya hivyo, alikataa kabisa. Moto ukawashwa. Wakamuuliza tena, akasema niko tayari kufa. Na wenzake wale akina Shadrach, na nyinyi tuko tayari ni kufa. Wakafungwa na askari. Wanasema wewe uko tayari kufa kwa ajili ya hilo tu? Kwa nini usiabudu sanamu? Kwani kuna shida gani? Tunaibusu tu, unaiheshimu tu. Hilo tu dogo mpaka likupotezee maisha yako. Kumbuka watoto wako na familia yako itaangamia. Akasema kama kufa na, lakini siwezi kuinama mbele ya sanamu. Ndio. Wakamfunga Danieli, wakamweka ndani, akaitupwa kwenye moto. Wale waliomtupa wote wakafa. Daniel yuko ndani ya moto. Malaika kaintervene. Akamfungua Daniel, alafu akawa anamshika, anatembea katikati ya moto. Anatembea katikati ya moto. Moto unawaka, anatembea katikati ya moto. Anazunguka. Watu wakamwambia mfalme, Daniel amesha yuko huru kwenye moto. Akasema wewe inawezekana wapi? Ushaona moto na hebu nyinyi acheni uongo bwana. Msinitoe hapa ikulu kwenda kuangalia vitu vya kijinga. Akasema njoo uone. Mfalme akatoka na makanzu yake yale na manguo yanabuburuta mpaka huko. Kwenda kumwangalia akaona ni yeye kabisa. Ametupa watatu lakini wako wangapi? Akasema mbona ninaona kuna watu wanne wakati tumeweka watatu. Mnasemaje? Akasema na kweli tu tumetupa watatu. Huyu wanne anang'aa sana. Anafanana na wana wa miungu. Akasogelea tunda akasema Daniel mtumishi wa Mungu ni wewe? Akasema ni mimi. Ni wewe au ni kivuli? Ni mimi. Hebu toka nje uje huku. Daniel akatoka kwenye ule moto mpaka nje. Mpaka hivi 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 inaongea na watu hapa. Akatoka nje kwa miguu yake sawa sawa. Wakati watu wanafikiri ni ghost, ni pepo, ni miujiza. Akatoka. Wakamshika, hanuki hata moshi wa moto. Nywele za kichwa chake hazijaungua. Mfalme akasema wale wote waliomshtaki huyu watumbukizeni wao tuone. Wote waliomchukia wakaingizwa wao, wakafa saa hiyo hiyo. Wote maadui zake wakafa siku. Adui zako watakufa siku moja. Ndio. Wanaokutakia mabaya watakufa siku moja. Wanaokuchezea na sukari na miguu kuwaka moto watakufa siku moja. Ndio. Wanaokufanya usizae mtoto amefunga tumbo lako kwa uchawi watakufa siku moja. Wanaokufanya usiuze biashara zako, wanaogea kwenye biashara zako na kuweka uchawi, siku moja utachomwa moto. Kibao kikigeuzwa ni zamu yako kucheka. Mwanamke unayenitazama, mwanaume unayenitazama, uende unapita kwenye moto, unapita kwenye matatizo, usiogope. Uenda una kazi, unapitia kipindi kigumu sana cha maisha yako. Umekuwa ni mtu wa kulia, siku moja utacheka. Umekuwa ni mtu wa kukojoa kitandani, unalia kwa machungu, siku moja utacheka. Umekuwa ni mtu ambaye hujui maisha yako ya kesho, ni mtu wa kuhangaika, unakata tamaa. Nataka nikwambie usikate. Unaweza ukaishi mwanaume huna hata shilingi 100, usiogope. Tembea tu na mguu, unaenda kanisani, mfuate tu Mungu, hata kama ni mguu huna nauli, mwambie mimi nitakufa na Mungu tu. Nataka nikwambie siku moja utatoka nje ya moto huo. Amen. Amen.
Atakusogelea tundu lako la moto, sema toka nje. Nakwambia utatoka nje. Na siku hiyo siku yako ya kucheka. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Utii wako ukitimia, ukawa unamtii Mungu, unatoa zaka, hauibi zaka. Kumbuka matatizo yanaanza baada ya ibilisi kutushawishi. Mungu anatupa hela. Mungu anataka katika aliyokupa toa 10% tu, toa tithe, wanasema sehemu ya 10 ya pato lako, ndogo tu. Mungu ndio amekupa, lakini mwanadamu akizishika hajui zimetoka wapi, za kwangu. Ukikuta ardhi duniani hujui nani ameiweka, ukipewa kidogo ya kwangu. Ukipewa mtoto hujui nani kamtengeneza mpaka akawepo, ni mtoto wangu. Ni wa kwako kweli? Mtoto si wa kwako, ni wa Mungu. Amen. Ni wa kwangu. Chochote unachopewa tu ni wa kwangu. Tunawahi kukimbia. Ndio maana utaona tambo ukimwekea nyama hapo, anashika anakimbia, za kwangu. Hataki wengine waguse. Simba ni cha kwangu. Yoyote ni cha Mungu. Akitupa pesa anataka turudishe, tuonyeshe utii na nidhamu. Benki inakupa hela kidogo kidogo, kadri unavyokuwa mwaminifu kwenye kulipa ndivyo unavyoongezewa pesa na pato la kukopa. Lakini kama si mwaminifu katika machache, basi unafungiwa hapo biashara yako. Lakini ukirudisha, safari ijayo watakuongezea, kama ni Mpower, kama si ni Airtel Money, si vitu gani, watakuongezea baada ya kulipa deni dogo dogo. Unalipa dogo, unalipa dogo, mwisho unapanda, unapanda, mwisho utakuta umeshika 1,500,000, unaweza ukakopa kadri unavyokuwa mwaminifu. Ni kweli? Kwenye mambo ya mitandao ya simu, kwenye benki, kadri unavyofanya biashara vizuri na kulipa, unapata hata mpaka milioni. Ni kweli? Sasa hata hizo sisi tukishapata ni za kwetu. Ndio maana tunarudi nyuma. Ukipewa hela kutoa zaka tu shilingi 100 katika 1000, mtu anapata shida, anaiba. Akipata mshahara, shetani anachofanya ibilisi hana nguvu, anatushawishi tu. Sasa umepata hii shilingi 100,000 na unatakiwa uende hospitalini, unatakiwa 100,000. Ukianza kutoa zaka hapa itapungua. Wewe mwenyewe angalia. Na wewe unakubaliana naye kwa sababu anachokuambia ni cha kweli. Lazima umkatalie hata kama ni cha kweli. Mwambie ni kweli unachosema, natakiwa nipeleke shilingi 100,000, lakini 10 siibi. Nitapeleka hizi 90 hizi na Mungu atanipigania. Nitawaambia nitakuja kuileta siku nyingine. Ukifanya ujasiri huo utashinda. Lakini yale anayokushawishi yanakuwa ya kweli, kwamba ukitoa shilingi 100 utakwama. Ukitoa milioni 1 utafanya nini? Katika milioni 10 gari utanunua. Ukienda na milioni 15, amekwambia milioni 15 haipungui. Sasa umezipata hizo hizo. Na anachofanya Mungu akupi za ziada, anakupa hizo hizo, alafu anatazama uaminifu wako. Kwa hiyo wengi tumejikuta walokole, tumejishusha chini, tumepanda, tunakuwa ni watu wa quarter night namna, tuko juu, tuko chini, tuko juu, tuko chini, kwa sababu ya funguo tunazo sisi, lakini hatufungui. Wengi ni wezi, ukiwapa hela tu 500,000, anaiba zaka. Hajui amezipataje, amezipata leo, zimekuja kwa bahati, lakini anaiba zaka. Akipata kule wakampa mkopo, anaiba zaka. Sasa mwisho wake Mungu anasema hawa sio watoto watii. Kwa hiyo ibilisi akishafanya mipango kama hiyo anatumaliza. Amen. Hana nguvu sisi ya kutuingia, lakini ana ushawishi, anakwambia kitu cha kweli. Wewe usibishane naye, mwambie ni kweli unachokisema, lakini mimi ni mtu wa Mungu. Amen. Kwangu wa kwanza ni Mungu. Mungu ndiye ananipa uhai. Mungu ndiye atanibariki na kuniinua. Kwa hiyo unatumia maandiko kumpinga, yeye anaweza kaja kwa maandiko kabisa. Na wewe tumia maandiko ufanye nini? Sasa unakuta watu wengi maandiko hawana, hawaji kwenye ibada, hawahudhurii ibada, ni watu wa dini. Neno lolote la Mungu halimo ndani mwao. Kwa hiyo ibilisi akifunua moja, wao hawana la kumjibu. Akifunua la pili, huna la tatu. Akifunua la nne, huna la tano. Lakini ukiwa nayo unamjibu kwa maandiko, ni kweli unachokisema, lakini kwani ibilisi alivyomwambia nini Yesu kwamba ukianguka nitakupa yote haya, alikuwa anasema uongo? Alikuwa anamwambia ukweli kabisa, angeanguka angempa yote. Lakini ni Yesu alikuwa na maandiko ya pili, akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako peke yako, mali zako baki nazo, mimi nampenda Mungu wangu. Akaja la pili, la tatu, na Yesu akamjibu. Mwisho wake ibilisi tunataka kujibu. Mtu anaweza kuambia kitu cha kweli, lakini una andiko la kumjibu. Huu ugonjwa utakuua. Hapa.
Ulipofika mkufuru Mungu ufe. Na kweli una majipa yamekuandama, sukari imekuandama, miguu inawaka moto, kitu kinawaka moto, kufuru Mungu ufe. Anakuwa anakuambia kweli. Ukikufuru kweli unafanya nini? Unakufa. Yeye anakuambia unapumzika. Lakini mwambie ni kweli ninaumwa, lakini Mungu wangu peke yake ndio anaweza kunitoa hapa. Peke yake. Hakuna mganga, hakuna yoyote, hakuna yoyote, ni Mungu tu. Wakati ukifika nitatoka kwenye umoto wa sukari katika jina la Yesu. Ni kali na mengi ya kusema, lakini ngoja nimalizie hapa. Nataka unisikie vizuri. Amen. Nataka unisikie vizuri. Sikiliza. Yesu tunamuita mfalme. Sijakufunulia andiko la Danieli hapa. Ukisoma muda wetu kwa kuwa unakimbia saa 12, lakini ukifunua Danieli, funua kwa muda wako, utaona maneno yanayozungumza kabla ya kuendelea. Daniel sura ya kwanza, kitabu cha Daniel. Daniel 1 anasema hivi. Tutasoma kwa kurukaruka. Sura ya pili labda tuanzie hapo, huku mwanzo tutaachana nako. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikamfadhaika, usingizi wake ukamwacha. Sura ya pili mstari wa kwanza. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washihiri na Wakalidayo wapate kumweleza mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Mfalme akamwambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nisijue tafsiri yake. Ndipo hao Wakalidayo wakamwambia mfalme kwa lugha Kiaramu, mfalme uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akawaambia Wakalidayo, neno lenyewe limeniondoka. Msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mnakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa jaa, unakufa wewe na familia yako. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakisema, mfalme atuambie sisi watumishi wake ile ndoto, nasi tutamuonyesha tafsiri yake. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mmeona ya kuwa ile neno lenyewe limeondoka. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasayo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zama zangu zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kwamba mnaweza kunionyesha tafsiri yake. Wakalidayo wakajibu mbele ya mfalme wakisema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha hilo neno hili na mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa waganga wala kwa wachawi wala kwa Wakalidayo. Neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumuonyesha mfalme neno hilo ila miungu wasio na kikao pamoja na wenye mwili. Basi kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, akaona hasira nyingi, akatoa amri kuangamiza wenye hekima wote wa Babeli. Basi ile amri ikatangazwa, na wenye hekima walikuwa karibu na kuuawa. Watu wakamfuata Danieli na wenzake ili wauawe. Naongea na watu hapa. Are we together? Aha, kufanya hadithi kwa fupi, Daniel akatoa tafsiri kuanzia mstari wa 17 hapo, mstari wa 25. Ndipo Arioko akamuingiza Daniel mbele ya mfalme kwa haraka, akamwambia hivi, nimemwona mtu wa hao wana wa Yuda waliohamishwa atakayemjulisha mfalme ile tafsiri. Mfalme akajibu akamwambia, Daniel aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ndoto niliyoiota na tafsiri yake? Daniel akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu, lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri. Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwako siku za mwisho. Ndoto yako na njozi yako ya kichwa chako ulizoziota kitandani pako ni hizi. Akaanza kudadavua. Amen. Ni achana na Biblia, utasoma kwa muda wako nyumbani kwako. Hapa nisikilize mimi ndio kiongozi hapa.
Amen. Wewe amka usiku soma Biblia. Sikiliza. Baadaye huko akamtolea tafsiri yote. Mambo yakabadilika. Tunaona mfalme nyakati hizo alikuwa bosi sana, watu walikuwa wanaogopa na kutetemeka kuliko hata utawala zingine zote leo. Watu walikuwa wanaogopa sana. Sasa tunapozungumza Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme, fikiri kwa upana zaidi kwamba ni bosi wako, ni bosi wetu, ni mfalme wa wafalme. Anatoa amri, sisi hatuitekelezi, tuifati. Anatuambia siku za mwisho, enendeni mwafundishe niliowaamuru, enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Lakini sisi tukishaokoka, shetani utuingia, wachungaji, maaskofu, mitume, waumini, tunafanya kazi ya Mungu kwa legelege. Tunamtumikia Mungu kama tunapenda ama hatupendi. Tunamtumikia Mungu kama wakazi wa dunia hii tu. Utakuta wachungaji wamefungua ofisi, wameweka ya condition na vitabu na mafaili, wako kama wakazi wa dunia hii tu wenye maofisi na vitu vingine. Wanafikiri ndio utumishi huo. Sasa wako tu kwenye maofisi yao wanazungusha viti, mabosi. Waumini nao wakija kanisani nao ni mabosi. Au kuimba shida, kutoa shida, kutoa sadaka mtu anangoja abembelezwe. Kutoa nadhiri mpaka umbembeleze. Ajui kwamba kutoa ni wajibu wake. Anangoja aombwe. Ukiniomba nitatoa, anangoja uombwe. Wewe sio mtumwa. Wewe sio mtumwa. Ukimwambia mtu tunataka gari lako lifanye hivi na vile, anataka aombwe. Tunaomba TV yako, tunaomba gari lako, tunaomba sufuria, utoe. Wewe na vitu vyako, wewe ni mali ya Bwana. Wewe na vyombo vyako, wewe ni mali ya Bwana. Hayo magari sio ya kwako, au watoto sio ya kwako, hiyo nyumba sio ya kwako, ni mali ya Bwana. Wewe ni mtumwa asiye na Yes. Kama tukilijua hivi kanisa la Mungu, kwa nini Mungu asijibu? Kwa nini na Mungu asionekane? Kwa nini Mungu asiponye magonjwa? Ni kwa sababu tumekawia, tunamuona Mungu kama mjomba, kama mtu fulani aliwahi kufa miaka 2000 iliyopita. Sio mfalme wetu. Tunaomba kwa shida, tunakuja kuimba imba. Sasa unatakaje niimba wakati unaona mimi nina mtoto? Yaani mtoto ndio anakuwa kigezo cha kuchukua utukufu wote wa Bwana. Mtoto anapendwa sana kuliko anavyopendwa Mungu. Mimi naomba sasa, yani sasa eti anakuja hapa kiongozi, nikimbie, nitakimbiaje mimi? Siwezi kukimbia. Kimbie wewe hapa. Unaitwa hapa, tuko kwenye huduma, unaambiwa ni kiongozi wako, anakuita, kimbia. Hatuwezi kudumu kwenye kongamano, kwenye sherehe ya ufunguzi ikiwa bado kuna watu na nale nale wanataka tu kubembelezwa. Aitwe profesa fulani, daktari fulani, jina lako tu unaitwa John, ni Frederick, Anna, Msurwa, Mbio, lakini unangoja kubembelezwa. Sasa mimi najua mimi ni profesa, toka hapa. Hapa ni Yesu ndiye anatawala. Tukiwa tumenyenyekea hivi chini, kwa nini Mungu asitembee? Lakini tunatawala, tunakuja kama wakazi wa dunia. Tutafikiri tuna dini fulani, tumetoka kwenye dini ile, tumehamia kwenye hii dini. Mambo ni yale yale, makofi upigi, kuimba wimbi, hakuna badiliko lolote. Unataka kuja na mawigi yako na makali yako, unataka kuja mchungaji ahubiri kama unavyotaka wewe, hapo unamkosoa, hapo unaamba umeenda mshale unagonga. No, hii ni kazi ya Bwana. Leo Mungu akinipa amri useme haya, siwezi kupita huo mpaka. Nitazungumza hayo hata kama ameingia rais hapa, hata kama ameingia mbunge hapa, kama umeingia mama mkubwa una wigi, nitazungumza wigi kama ni ufunuo. Kama unaondoka uende, Mungu anabaki kuwa Mungu na wewe unabaki kuwa wewe. Ndio inabidi tufanye kazi ya Mungu kwa bidii. Tukipeana majukumu kwenye kongamano, kwenye ufunguzi, ni kutia amri kwamba kuna mvua, kimbia wewe tena shitting. Hata kama kuna mvua inanyesha, akikupa amri, tembea kwenye mvua hiyo. Kwani ukitembea kwenye mvua unakufa? Unalowana nguo mpaka zinakauka, unachapa kazi.
Nenda unajua kuna mvua, nimevaa suti hiyo hiyo, tunataka iloane. Ikiloana kwa ajili ya Bwana unapungukiwa nini? Lakini umekuja umeweka nguo zako, ingawa una makucha marefu, lakini una tabia zile za makucha marefu. Umekapata kakanguo kako, kasuti kako umekaweka na viatu vyako ko, unataka tuje ukae mahali pazuri pazuri. Nimeshasafisha. Unatakiwa ukimbie. Kiongozi akiteuliwa, huyu atakuwa hapa, ni mbio. Kila mtu akiwepo hapa ni mbio. Mwenye kuchambua mchele ni mbio. Mwenye kusafisha chooni ni mbio. Anakaribisha watu, karibu chooni, karibu, akitoka kwa heri, karibu tena. Amen. Unakaa pale, karibu dada, mkaribisha, alafu mpe nafasi ukae mbali kidogo. Sio ukae karibu na mlango wake pale, unakaa mbali kidogo. Amen. Na are we together? Unakaa mbali kidogo, karibu tena, unakimbia. Mtu akitokea kwa akisema sasa hizi kuni hazitoshi, tupasue. Mara moja mashoka tunapasua. Au tutafute mkaa, mbio, beba pale, fanya vile. Kila mmoja anapomuona kwenye ufunguzi ni kama mtoto. Huwezi kujua mzee ni yupi, kijana ni yupi, mama wa makamo ni yupi, tajiri ni nani, ambaye maskini ni nani. Wote sale tu, huyu mbio ni tajiri. Ni tajiri lakini unamuona mbio. Ni mama ambaye anaweza akakuzaa lakini unamuona mbio. Anamtumikia Bwana. Lakini unaanza kuangalia umri, unaanza kuangalia mvi, unaanza kuangalia kitu gani. Wewe usiwe mtumwa. Mtumwa yuko hivyo, mtumwa anakimbia. Mtumwa angalie mimi ni mzee, anaweza kuongoza na Mwarabu kijana akakimbia. Kwa hiyo lazima Biblia inasema tujinyenyekeshe wenyewe. Hatutaji vyeo vyako. So and so, professor, mwalimu, weka pembeni hizo habari. Wewe mbio. Watu wakija kukuona unavyonyenyekea, sema kwa kweli lile kanisa yuko Yesu. Hatuoni watu, tunamuona nani? Huwezi kujua yupi ni yupi, aliyepaki gari nje nani na asiye na gari ni. Lakini sisi hapa tukiwa na vigari tu vinatoa moshi vyenyewe vya Mjapani vimechoka. Vikuukuu vimeshaendeshwa huko, vinakuja tu vimeshika ufunguo. Hello. Nini kifanyike hapa? Sasa kuna kudeki. Atafutwe mtu adeki, nende nikamuite nani aje kudeki. Umuite nani? Deki inamisha mgongo. Kila kitu anajipima, anajiona yeye afaa, anajiona yeye sio astahili. Akijiona na mvi mpaka miguuni. Sema sasa sisi wazee, mzee ni Yesu tu hapa. Wewe mkaile kimbia. We mama kimbia. Sahau habari za mvi zako. Watu wakija unasema Mungu wasione mvi zangu, wanataka wamuone Yesu hapa. Nataka wasione uaskofu wangu, wamuone Yesu. Lakini watu wakiita maskofu vichwa vinavimba, mabega, mimi ni askofu. So what? Askofu, ya hapa tunazungumza habari za Yesu. Wewe askofu, mtume. Vyo hivi vinawasumbua sana askofu. Tunataka kanisa watu wasione yoyote isipokuwa wasione waskofu wako, wamuone Yesu askofu. Lakini unakimbia, unakwenda una interact na watu, unakimbia kule. Sasa sijawahi kuona askofu kama huyu. Tu wanamuona nani? Lakini leo maskofu leo ni vyeo tu, fimbo kubwa namna hii, kofia kubwa, akitembea ngoo. Watu baba askofu wanatembea hivi, yeye anatembea hivi. Yesu hakuacha madaraka hayo. Alisema muwe watumwa. Anayetaka kuwa wa kwanza awe mtumishi wa wote. Amen. Anayetaka kuwa mkubwa awe mtumishi wenu. Leo maskofu leo ni watu wazito sana. Mungu anisaidie Askofu Robert, watu wasinione wamuone Yesu. Na mniombee watu wasinione mimi. Mimi nibaki kuwa mtumwa nisiye na faida. Nibaki kusemwa na watu.
Lakini Yesu wangu wamtukuze. Wasinione mimi, mimi sitaki kuonekana mimi. Mimi ni mbwa. Mimi ni mbwa mfu. Kwa hiyo mtu asinione mimi, amuone nani? Ninayemtumikia, asinione mimi. Ukiwa na spirit hiyo, mtumishi wa Mungu, Mungu atakuinua. Ukiwa na spirit hiyo, mwimbaji, na Mungu atakuinua. Ukiwa na spirit hiyo, unamtumikia Mungu, unapiga kinanda, na Mungu atakuinua. Ndio. Lakini watu wakiimba imba hapa kidogo, watu wakadimaya, amevimba. Wakipiga piga vinanda, yeye anapiga mpaka na mdomo unapiga, anaweka na mguu na anapiga kinanda, basi ashikiki. Akija tu anakaa kwenye kona amevimba. Kaka vipi leo atuimbe? Nakuja. Jamani, karibu ibada inaanza. Nakuja. Watu wamesimama wanakusubiri wewe, niko rohoni. Wewe roho gani hiyo? Mungu anataka watu wasikuone wewe na karama yako, wasione chochote, wamtazame nani? Kaka huyu anaimba lakini mnyenyekevu. Dada huyu anagongea ibada, sauti yake kama radi, lakini mnyenyekevu. Lakini visauti umepewa na Mungu, visauti tu umepewa na Mungu. Umeshaona wewe ni mtu bora sana. Uaskofu umepewa na Mungu tu, kuwa mchungaji umefika hapa. Unajiona wewe kana kwamba umezaliwa nao. Huo ni upumbavu. Tuna leo machungaji wapumbavu, maaskofu wapumbavu. Mungu atufanye kuwa mbwa. Mimi naye kuhubiri ni mbwa, tena mbwa mfu, na anafurahia hiyo hali. Na enjoy na wewe huo hivyo. Tuache kujiangalia sisi kwenye kongamano, kila mtu akimbie. Wale watu tunaowataka uokoke ndio mabosi. Tuwatafute wale wakija, tuwasaidie mikoba. Tupige magoti, karibu dada. Magoti yakunjike, karibu dada. Tuzungumze nao, wasaidie mikoba mpaka wanaingia ndani. Karibu, ubarikiwe, nitakukuta hapa. Anakuja, nakuja. Amen. Amen. Ongea. Hii ni kazi. Ongea. Zungumza, toka kwenye mateso yako. Weka pembeni mavazi yako. Weka kando mavazi, zungumza na watu. Amen. Wakaribishe toka mbali, karibu, unacheka tu. Haijalishi mtu atakujibu vipi. Lakini cheka tu, karibisha watu. Mtu akisema nakuja, muongoze, asije kaa hapa akawa stranded hapo mlangoni. Ajue aingilie sehemu gani. Mwelekeze. Ukimleta huyu mpaka kwa huyu dada, huyu dada anampokea, anampeleka wapi? Ndani. Unamleta, hey, huyu dada atakusaidia. Ah, karibu sana za siku, hata kama umjui. Tuliwahi kuonana nafikiri wapi? Ah, sijui. Ah, sisi twende. Lakini unaenda naye. Tafuta maneno ya kusema naye. Amen. Tangu kule tunakuwa wote tuko chama. Kila mtu anacheka kiona mwenzake, ah, kamanda. Salute. Shalom. Shalom. Tunakuwa tunapendana, tunaingiliana, kila mtu anamhesabia mwenzake ya kwamba ni bora kuliko nafsi yake. Hajulikani wa kwanza ni nani, wa pili ni nani, mtume ni nani, mchungaji ni nani, wote ni kama watoto. Mwenye hela ni nani, asiye na hela ni nani, wote ni kama tuna hela tu. Amen. Unampokea maskini ananuka, wewe mpokee tu, mlete. Roho yake ina thamani. Mwili wake unaweza kuwa umeharibiwa na magonjwa, lakini roho yake ina thamani. Mlete tu. Msogeze hapa kama anavyofanya Mama Sawa, anafanya vizuri sana. Anacheka tangu mapema kabisa. Unaona ile sura ya kucheka mapema kabisa, anapenda watu. Mungu anataka watu kama hao, akikaa mbinguni ajivunie. Lakini unakuja kwenye kanisa unatafuta ubosi, unatafuta uweka hazina, unatafuta hela za hapa zinaenda wapi? Sio kazi yako wewe. Mimi nikikupa hela hapa, sio kazi yako kupanga matumizi. Ni kushika mfuko tu. Ni wewe ni Yuda. Amen. Yaani ukipewa hela ujue wewe ni nani? Yuda ndio alikuwa anatunza mfuko wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni Yuda, watunza mfuko wote ni Mayuda. Ala. Ala ni Yuda. Usipange matumizi huko. Kwamba kwa sababu imeingia iende mahali fulani, sio kazi yako.
Unakosa katika ofisi ya Mungu. Mimi kazi yangu ni kutunza hela tu. Matumizi, kiongozi wa kanisa Mungu anajua afanye nini. Sio wazi kwamba hii ndio itaweka dirisha, hii ndio itanua speaker. Sio kazi yako, toa mfukoni mwako wewe. Kwamba mimi nataka nifanye hapa niweke dirisha. Sahau hizi watu leo ukiwapa kutunza hazina ndio wanapanga sasa. Hela ipo kwenye kanisa lakini natakiwa ifanye hivi na vile. Sio kazi yako. Kimsingi zaka anatakiwa hale mchungaji. Ni ya nani? Kula, apewe paja, ale vizuri. Zaka yote ni ya mchungaji. Sadaka ndio inafanya maendeleo kwenye kanisa. Sasa hapa sisi Mungu alishatubariki zote tunarudisha. Zote. Utaambiwa tu ipeleka pale, ipeleka pale. Wakati mwingine hata za ziada tunaweka hapo tuongeze mradi kitu fulani kifanikiwe. Kama hatuna hiyo roho hatuwezi kufanikiwa. Kadri unavyokuwa na roho hiyo ndio Mungu anakubariki. Lakini tukienda kwenye maandiko hapa, kama muda ungetosha, zaka yote ni ya mtumishi. Zote. Ale anavyojua yeye. Lakini sasa wote ni watumishi. Amen. Na sisi tunahitaji kutoa kwa Bwana, kurudisha zile zile ulizopewa kuhani, ulizopewa Mlawi, unarudisha kwa Bwana kwa moyo wako wote. Ndio maana utaona vitu vinaenda hapa, kwa sababu Mungu akikubariki kwa njia hii, na wewe unakuwa baraka kwa wengine. Yoyote anayetaka baraka lazima waze kwa baraka kwa, especially kwa kazi ya Mungu. Amen. Sio kwenda kumpa mtu. Salama, nimeona huna viatu, chukua hivi. Unatafuta kupewa asante na thawabu yako itaishia hapo. Usiende kutafuta kwa mtu, tafuta, wekeza mahali kama hapa ambapo ukiweka hela itaenda kutapanyika na watu wengi watafaidika. Haleluya. Watu wengi watafanya nini? Kama hivi unaona Jumapili iliyopita tulikatiwa mtandao, zile nani zikawa zimeisha, zile MB zikawa zimeisha. Kwa hiyo sasa tukakatika ghafla. Tunataka tukomeshe tatizo hili. Amen. Ili sisi wote ni Kanaani, uwe hapa uwe nje ya nchi, wote ni unanisikia kutoka huko Maragarasi, Kigoma huko, unanisikia kutoka Muyando huko Burundi, unanisikia kutoka Australia, unanisikia kutoka Canada, unanisikia kutoka Amerika. Wote sisi ni wana wa Mungu wa Kanaani. Hatuwezi kuwa tunakatika katika mtandao. Tunalisha hapa mtandao ili kupata kwa mwezi katika vipindi vyetu tunahitaji $100 kwa mwezi. Amen. $100 kwa mwezi, lakini unaweza kuchanga $50, ukachanga $5, ukachanga $10 ili mtandao usikatike. Kumbuka ukichangia kwenye mtandao kama huu, wanaoangalia sio hapa tu, ni worldwide, kote huko wanatazama. Hebu fikiria unapataje thawabu kubwa mbele za Mungu kwamba wewe ndio umenifanya mimi nile chakula hiki. Mtu anatoka Pakistani leo anaokoka, anashuhudia kwa neno ile, anatafuta wengine wanaokoka. Nchi ya Kiislamu kama hiyo, kuna mtu anasikia maneno ya Mungu. Lakini mtu aliyemwezesha anatoka hapa, anatoka sehemu fulani, tunaenda kuhubiri sehemu fulani. Ukiwekeza sehemu kama hizo, thawabu yako ni kubwa. Lakini lazima uwe na maamuzi thabiti ndani ya akili yako kwamba nitafanya kazi katika eneo hili, mimi kama John, mimi kama Desire, kama Maarifa, au kama Chance, au kama na kadhalika. Wengine na wasahau kwa majina kwa haraka, kama Asile na kadhalika. Amen. Kwa hiyo yeye ambaye ananisikia vizuri ni mtumwa wa Bwana. Tuna wangapi wanafurahia kwamba mtandao ukatike? Yuko mmoja. Wangapi wanasema mtandao usikatike kabisa? Hebu wave your hand. Usikatike kabisa. Sasa tufanye utaratibu wa kuchangia kila mwezi. Sikwambii uchangie shilingi ngapi. Namba yangu unaijua. Uwe committed, useme nataka na mimi kupanda kwenye hilo kapu. Kila mwezi mimi nitakutumia, utaniandikia ni message, inaanza commitment, alafu ndio inakuja vitendo. Amen. Huwezi kusema tu mimi nimeamua nitalipa tu. Shetani akishaona kauli kama hiyo ambayo iko ina hang, ni rahisi kukushambulia. Anatakiwa akute kauli imeshatoka.
Huwa anazunguzunguka kutafuta mtu ambaye hana mwelekeo. Kwa mfano ukileta mtu kutoka kijijini ukamkuta stendi na zubazuba, ni uweze bwana mpenda huyo. Amen. Azungazunga tu hivi, Kariakoo ni wapi? Hivi nimeambiwa niende wapi vile? Mzigo wangu anabeba na wewe mama unaenda wapi? Yaani sijui hata naenda. Njoo tunamtaka fulani. Njoo njoo. Wamwibia mali zake. Lakini ukishuka kwenye gari au kwenye ndege unajua unaenda wapi exactly. Naomba nichukulie mzigo wangu toroli nisogezee hapa, driver nipeleke pale. Wanajua huyu ni mwenyeji. Lakini hivi na nini wapi? Umerudi hivi sehemu gani ni wapi? Buguruni inapatikana wapi? Wanakuibia. Wanampenda mtu kama huyo. Na Ibilisi naye akiona unazungazunga tu na namna hii anakukamata. Lakini ukishajua, ndio maana lazima useme mimi kwa message. Sitasema chochote kwa message kwamba mimi Masawe nitakuwa nachangia 20,000 kila mwezi, 30,000 kila, 5,000 kila. Basi ukishaitamka ile kauli sasa inabidi uifanyie kazi. Na Mungu anajua huyu tayari amedhamiria. Tukihubiri kokote mtandao utakakofika na wewe umefika. Semina hiyo hapo. Amini ufunguzi. Tunatakiwa wote tuwe askari. Ukitiwa kwenye kitengo yule tumemwambia Geoffrey kwa wapi? Geoffrey unatakiwa kusimamia ulinzi wote siku hizo. Ulinzi wote siku hizo. Nyinyi hapa hamjanifahamu vizuri. Tunataka kufukuza watu hapa hadharani ili wengine waone vizuri. Kama ukionekana unaiba simu za watu, niletee habari. Weka ulinzi thabiti, upelelezi, idara zote uwe nazo. Idara ya usalama wa kanisa unakuwa nayo, polisi wa kanzu unakuwa nao, na polisi wa magwanda unakuwa nao. Unatengeneza mwenyewe. Unatengeneza mwenyewe, lakini ulinzi wote utasimamiwa na Geoffrey. Sisi leo tulio kuwa viongozi wa wageni, mtu akikwambia kafanye kile, fanya. Ukija kutuonyesha mavazi hapa na kucha zako na uzuri wako, nipeni taarifa. Huyu tumempa tumetekeleza hivi, amekataa. Atukatai, amevimba. Lete taarifa kwangu. Wewe ufanye kwa niaba yako, wewe unafanya on behalf. Kwa hiyo mjumbe wawi unapeleka taarifa, unarudisha, lakini unaanza wewe kumuonea huruma, wewe ndio unamchambua, unapoteza muda, unakosa mamlaka. Unasema kwa niaba ya Bishop Robert tunahitaji umeme hapa. Tumeweka nini, ni gharama. Kwa hiyo kila mtu aliyekalia kiti hapa ni gharama. Tafadhali naomba tusimame tutuje hapa tutoe. Yes. Unasema mchungaji, nimeona watu wale hawana hela wote, nikatazama nikaona wote ni maskini. Ufai. Sio kazi yako wewe. Mungu hajui kama ni maskini. Wewe peleka taarifa tu, inatosha. Tena ukiwa ngangali. Amen. Ukiamua kukusanya nadhiri, usicheke na mtu. Usianze kuandika andika maandishi, ngoja kwanza niandike, kwanza kusanya hela. Change baadaye. Kuna mweka mtu nadhiri, kila kitu Mungu anasema mwenye nguvu ndio anateka. Sasa mtu anakupa hela, anasema kwanza kaa nazo niandike. Anaweza akapotea. Anaweza akaitwa, anaweza akapigiwa simu, ngoja kidogo nakuja. Ase mtoto wako amekufa, ataleta hiyo hela. Anaondoka nayo. Lakini wewe kwanza lete, shilingi ngapi? Mimi nadai change, subiri hapo. Wewe lete. Weka kwenye kapu zote. Sasa baadaye ndio uanze kuangalia nani anadai. Ukiwa hivyo unakuwa safi, lakini kikuweka legelege tu legelege tu fai. Mimi ninataka makamanda. Utakuwa kamanda leo. Utakuwa kamanda leo. Sema amen. Kamanda hapo uliposimama juu. Njoo mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu asante kwa maneno haya. Roho Mtakatifu nisaidie. Nataka kuwa kamanda, nataka kudumu, nataka kutumika. Mimi ni mtumwa nisiye na faida. Paza sauti yako.
Family. You are great, greater. Oh Father, dear Lord Jesus, it's our honor to praise you. Dear Jesus, dear Lord, katika jina la Yesu, weka mikono yako juu. Baba, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa mafundisho haya, asante kwa neno hili. Tusaidie tulifanyie kazi. Yesu, tusaidie. Uwezo wako na mkono wako ulio hodari utubadilishe katika kipindi hiki cha kwenda kwenye kuwaleta wageni nyumbani kwako. Bwana, utusaidie tuwe makamanda. Umesema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Tusikubali kuwa legelege. Hakuna mchawi ambaye ni legelege. Hakuna askari ambaye ni legelege. Sisi nasi tusiwe legelege. Umesema iweni wajanja kama nyoka na wapole kama ua. Tusaidie kuyajua haya, tusiwe wajinga, bali fahamu zetu zielimishwe na kufahamu yakini ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana katika jina la Yesu. Adui yashindwe, mapepo yashindwe. Yesu tuinue, hata tukutumikie katika kiwango cha juu kama watumwa, kama watu ambao tunajua ufalme wako unafananaje. Tupe kuwa watumwa hata ikibidi mauti, lakini kama alivyokuwa Daniel na Shadrach, sisi nasi utubadilishe. Asante, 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 asante kwa kutubadilisha katika jina la Yesu. Amen.